ACT Wazalendo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha leo wamama kunisindikiza hapa kuja kuchukua fomu. Nimeamua kuchukua fomu ya kugombea mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam wa ngome ya wanawake mkoa kwa sababu dhamira yangu inanisukuma kuwaunganisha wanawake wa Dar es Salaam, na pia kwa sababu katika mikoa yote ya Tanzania mkoa wa Dar es Salaam ndio wenye idadi kubwa ya wanawake. Lakini lingine, chama chetu cha ACT Wazalendo kimekuwa mstari wa mbele kutetea wanawake katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu wa kina mama kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo ili tuweze kupaza sauti zetu kwa pamoja na kutetea haki za kidemokrasia na kutokomeza kabisa unyanyasaji wa kijinsia. Asanteni sana.
Niambie, ni kipindi ambacho mnakwenda kwenye uchaguzi na tunafahamu kwamba ni kipindi ambacho kinakuwa kina joto kubwa pia sana na kinakuwaga na mtafaruku pia. Watu baada ya kushindwa wengine tunawaona wanafanya ya kwao ambao wao wanawajua. Niambie, umejiandaaje kati ya kushindwa na kushinda pia?
Naamini nitashinda. Naamini nitashinda kwa sababu mimi ni mtu ambaye sina makando kando. Na pia nikishindwa, chama chetu cha ACT Wazalendo kinasema tuchague mmoja tubaki wamoja. Nikishindwa nitashirikiana na wenzangu ambao watakuwa wamepata ridhaa, na nikishinda nitashirikiana nao pia ambao watakuwa hawajapata ridhaa kutokana na kura zitakavyopigwa.
Na unaambiaje wengine ambao wanataka pia kugombea hiyo nafasi?
Nawakaribisha kwa sababu hii ni demokrasia. Yoyote, mwanamke yoyote ajitokeze, tujitokeze katika nafasi za uongozi. Tuwe na nafasi za kimaamuzi kwa sababu wanawake tuna, chama chetu kinataka wanawake tuwe asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo karibuni sana kuja kugombea na mje mchukue fomu pia.